Asa inawezekana vipi sasa mdogo wetu si akaolewa mke mwenza? Inawezekana vipi Kisela?
Mimi nadhani hamna shida. Kwa sababu Chikonda mwenyewe ni mtu mzima yule. Lakini achilia hivyo, dini yenyewe imeruhusu. Mwenyezi Mungu akatuambia waoeni katika wanawake mathna wa tharthu wa arba. Sasa shida iko wapi hapo? Wewe mwenyewe unamjua mdogo wetu, mazingira, tabia zake, mbona utakuja kuifanikisha ndoa yenyewe hiyo. Sio mtihani huu. Acha tu apambane.
Wewe bwana bro bwana, haya zimekuwa nyingi bwana. Sometimes nachukulia kinyonge.
Wewe vipi? Mbona unalia tu hata salamu alaykum utoi?
Hi, sister. Mbona hivyo sasa kinyonge sasa inakuwaje sasa katika mazingira fulani? Mbona tukuelewe imekuwaje sister?
Mume wangu kanipiga.
Hi? Oya. Oya wewe amefanyaje?
Mume wangu kanipiga na amesema ataendelea kunipiga.
Oya wewe. Wewe ni mtoto wa kiume. Mwanamke akikosea lazima achapwe. Kama amekosea achapwe.
Sio kama hivyo babu, wewe hawezi kupigwa kama hivyo mdogo wetu. Alafu si unajua masepelepente mdogo wetu wenyewe ndo wa mwisho huyu hapo nachukulia. Oya.
We, bebe, bebe.
Wewe niache kwanza.
Bebe, tulia basi kwanza.
Sio na wewe vimba si ndio? Sio nachukulia baridi mazingira fulani masepelepente. Oya wewe. Mdogo wangu sio ngoma. Acha habari za kumpiga piga muda wote. Na sio kumpiga tu. Sitokubali uonevu wote kwa mdogo wangu. Na nyinyi majirani zake mwambieni, akimpiga siku nyingine mdogo wangu, basi mimi nakuja kupiga nyumba mzima hii.
Wewe kuwa na adabu wewe. Usimalize maneno yako. Utawezaje kutupiga sisi wanaume hapa?
Shut up! You motherfucker, mafokofoko faka. Wewe unanijua mimi? Nakuuliza unanijua mimi?
Nikujue wewe ni nani? Wewe unanijua mimi ni nani? Wewe si ni mwanaume wa daa tu hapa. Wewe ni sawa na ng'ombe wangu wa Mwanza kule.
Hi?
Uko ne taki?
Ah?
Uko ne taki?
Wewe ndo shujaa wao, umejitoa mwanga sio? Baridi, tutaonana mimi na wewe.
Sisi tunapigana na ng'ombe kumatema, uje ulete dharau wewe, uwaue hawa watoto. Lekage tuja mnamfa.
Pole sana mume wangu. Unaona tatizo lilipoanzia, na kila siku atakuwa anakufanyia vituko na hatoshindwa, hata sumu anaweza hata akakuwekea.
Kuna wakati najiuliza maswali mengi sana. Kwani mimi kosa langu lipo wapi? Mbona nimemwacha huru na mwanaume wake?
Kinachomponza ni tamaa. Anataka kula huku na huku, hajui madhara yake ni nini baadaye. Na kama nilivyokuambia mume wangu, mpe talaka ili uondokane na hii dhahma.
Kwa kweli mimi niko tayari Hata ukitaka kunioa sasa hivi. Kwa hiyo hapo kazi ni kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa na kuonesha kwamba niko serious na hii ndoa. Mimi ningeomba tu niambie mahali napeleka wapi ili niweze kukuoa uwe mke wangu halali sasa.
Mahali upeleke kwa mtu tena? Nalemaga.
Sasa kumbe unatakaje? Na au maana yake ni kitu gani? Lakini pia kuna hili neno nalisikia nalemaga. Hivi nalemaga maana yake ni kitu gani?
Maana yake nimekataa. Mahali nachukua mwenyewe.
Unanishangaza sana. Mahali unachukua mwenyewe, ina maana kwamba hauna ndugu wa kusimamia ndoa yetu au umeamua tu kufanya hivyo?
Sasa nitakutafuta baadaye.
Aha. Wewe ndo unamtongoza demu wangu, si ndio?
Hivi wewe mzima kweli wewe? Sasa sikia, kama yule ni demu wako, mimi ni mchumba wangu na tulikuwa tunapanga mipango ya ndoa hapa. Sasa nisije nikasikia au kukuona unamfuatilia. Oya, nitakufanya kitu ambacho dunia nzima itasimama kushangaa.
Acha dharau wewe, mtoto mweupe wewe. Kope kama mwamvuli wa pesa. Haujaelezewa sifa zangu vizuri wewe. Takuvunja vunja saizi ni kuharibu. Sawa?
Acha ufala wewe, wewe kipokeo ndani mgonge. Ah, jaribu basi, jaribu. Jaribu.
Ah, blaza, huu mwili sio wa Mwakinyo. Huu mwili ni wa Jackie wa Titanic. Uliumbwa kwa ajili ya mapenzi, mwili wa mahaba huu.
Nitakuja nikupasue mtoto wewe. Kuwa makini. Usije ukaingia katika anga zangu. Boya wewe.
Jamaa vipi watu wengine wapo kizamani kweli. Yaani mpaka tukunjane kunjane tu. Mimi nimechukia, si hadi tukunjane hivyo bwana.
Hivi Kachumbali, kwa nini usibadilike? Achana na hayo mambo ya kubadilisha wanaume kama nguo. Unajishushia heshima ujue.
Nawe Pamela, acha ushamba. Siku hizi msingi pesa, sio kuona mwanaume mmoja kama msukule. Hem, niangalie mwenzako, ni mrembo, kisha ni kijana mbichi. Acha niutumie muda wangu vizuri.
Wacha wote. Njoo basi.
We kipipi nini? Achana na mimi mpumbavu wewe.
Acha kunivimbia basi.
Jikatae basi.
Mimi na shida na wewe.
Unaona sasa? Hilo ndio jambo nililokuambia. Yaani mwanaume akisha kupata tu na kukuchezea, lazima kuite majina ya ovyo na kukudhalilisha.
Oya we, jichenge basi, achana na mimi.
Baridi poa.
Oya, so mwanangu na majanga sana. Mimi na majanga ila sikuzidi wewe. Kwa hiyo mwanangu sasa hivi nataka kuniambia kwamba una wake wawili.
Yeah, na wake wawili, Judy na Chikonda. Ingawa mwanamke ambaye yupo ndani ya moyo wangu na mwanamke ambaye nilipanga kumwoa kwa sababu nilikuwa tayari nimeshatoa mahari, bado siku tu ya kuoa. Ingawa wazazi wake wamekuja tu kunilazimisha kuoa, muda tu haujafikia, lakini Judy ndo mwanamke sahihi kwangu na mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Huyu Chikonda alitokea tu kama bahati mbaya, na yote imesababishwa na Chikonda pamoja na Mwashinge.
Sasa hivi ulimuelezea Judy ukweli kuhusiana na hii ndoa jinsi ilivyotokea tokea? Yaani jinsi ulivyomuoa huyu Chikonda, ulimuelezea jinsi ilivyokuwa kuwa?
Yeah, uzuri kwamba nilimwambia, nilimueleza kila kitu na kama ulivyonishauri kwamba nimwambie. Nikamfikishia taarifa, lakini moja kwa moja hakuwa msumbufu wala hakuwa na shida yoyote ile, alinielewa.
Sawa. Sasa ndugu yangu mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Nataka nikushauri kitu kimoja ambacho kitakuwa na mantiki sana katika maisha yako. Sawa, ulimuoa Chikonda kimakosa, lakini pia mimi naona kuna nafasi nyingine ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuondokana na hii tatizo ambalo limekukuta. Fanya kitu kimoja, mpe talaka Chikonda.
Hata mimi nilikuwa na wazo hilo hilo, na Judy pia alinishauri, na hata wewe kama unanishauri kuhusiana na hili, basi nadhani jambo litakuwa sahihi sana. Nitafanya hivyo ambavyo unaniambia.
Okay, lakini kuna kitu huwa najiuliza sana katika akili yangu.
Hivi baada ya kumuoa Chikonda, ulishawahi kulala naye hata siku moja?
Hamna. Baada ya tu kumuoa nikamkabidhisha kwa mwanaume wake. Kwa hiyo sikuwahi hata kumgusa, huwezi amini. Na sikutaka kabisa mazoea na yeye wala mahusiano ya karibu yote yale.
Sasa kama ni hivyo, mbona hii ndoa bado ni batili? Kwa sababu mimi ninavyofahamu, ili ndoa ikamilike ni lazima umkunjie goti, ukubali kumuoa na yeye akubali. Lakini kitu kingine cha mwisho ni lazima ulale naye, mtimize ile tendo ambalo linatakiwa liidhinishwe pale baada ya nini. Ina maana ndoa ni kuidhinisha kile kitendo. Unaelewa? Mishenyento iidhinishwe. Sasa kama mishenyento imeidhinishwa na bado hamshenyentana, basi hii ndoa ni batili.
Sawa, mimi nimekuelewa na nitafuata ushauri wako. Haina shida.
Sema ndugu yangu na moyo sana. Yaani umeoa mwanamke halafu anakwenda kulala na mwanaume mwingine. Yaani mishenyento anaenda kupewa mtu mwingine ambaye hakukunja goti. Wewe ulikunja goti, ina maana ni kama vile umekwenda kumuolea tu mtu. Kweli?
Nibla, mimi nampenda sana Judy. Na niliapa kwenye maisha yangu siwezi kumsaliti hata siku moja. Kwa hiyo hii issue ilitokea kama mistake tu. Sawa. Ndio maana sikutaka kumsaliti hata siku moja Judy.
Hongera sana. Mimi nikupongeze tu kwamba umekuwa ni mwazi na mwenye upendo wa dhati kwa mwanamke wako Judy. Sasa mimi ningeomba ulifanye hilo hima ili uweze kumweka huru Judy, kwa sababu mahusiano unafahamu jinsi yalivyo. Moyo ukishapenda, Judy alikuwa na mambo mengi sana ya kufanya na wewe. Kwa hiyo hili jambo lilivyoingia, huenda hata yeye ashaingia katika hali fulani ya uzito fulani hivi. Kwa hiyo jaribu kufanya hima ili uweze kumweka katika mazingira mazuri.
Judy, kuna jambo nataka nikwambie ulijue.
Ni jambo gani hilo ambalo nataka na mimi nilijue?
Fabi ni mume wangu halali. Kabla ya kukuoa wewe, alianza kunioa mimi. Na ndiyo maana kakaangu alikuja kumpiga Fabi badala ya kumpiga Mwashinge ndio aliyonipiga.
Nalijua hilo, maana mume wangu alishaniambia.
He? Kumbe ameshakwambia?
Ndio, alishaniambia. Na wewe kwa sasa unafikiria nini kuhusu mume wetu? Maana wewe uko busy unamtumikia Mwashinge tu, alafu mimi umeniachia nimtumikie mume wetu peke yangu. Karibu mume wangu.
Wewe vipi babu?
Vipi nini? Uliniibia hela yangu ukajiona mjanja. Sasa nataka hela yangu.
Oya wewe mzee, unanijua unanifananisha au shobo?
Shobo nani? Unanitukana? Si uliniibia hela yangu siku zile unajifanya mwana mazingaombo. Kumbe katoto ka kike ni kajizi tu.
Yaani unatakaje, unasemaje sasa?
Teta kihela yani. Haraka. Si mwanale yule.
Mimi nanihusu bwana.
Eh?
Niachie. Yeye yule nenda.